Wetu safari za ndani ni ghali kuliko safari za kwenda nje ya nchi, na hii imekuwa ni kero kubwa sana kwa wananchi wetu. Je, serikali haioni umuhimu sasa wa kushirikiana na mamlaka hiyo ili kuweka kiwango maalum kisizidi hiyo bei kwa ajili ya kurahisisha usafiri kwa wananchi wetu?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Injinia Ngonyani, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kuchukua fursa hii kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Grace Kiwelu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuliamua na kupitia bunge hili hili kwamba turuhusu ushindani na ndivyo tulivyofanya. Mheshimiwa Spika, kupanga viwango kwa mamlaka zetu maanake ni kutoka katika kile tulichoamua awali, na mimi sina matatizo kama bunge hili na serikali kwa ujumla itaamua, lakini kwa maoni yangu ni vema ngoja tuimarishe shirika letu la ndege la Air Tanzania, na mnafahamu tumeanza kuliimarisha, litaingiza ushindani mkubwa, na mimi na uhakika hao sasa hivi ambao wamepanga viwango vya juu watalazimika kuvishusha ama kuondoka katika biashara hiyo na kuliacha shirika letu likitamba.
Mheshimiwa Nyongo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Na mimi siridhiki kabisa na majibu ya Mheshimiwa Waziri. Mazingira ya ushindani yanayosemwa kwanza hayajawekwa mazingira mazuri ya ushindani. Na nauli, Mheshimiwa Spika, kwa sisi tunaosafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam mara kwa mara, nauli kwa mfano za shirika la Fastjet wanapoahirisha safari, wewe abiria huwa hawakulipi, na ukichelewa ndege unalipa zaidi ya nauli. Je, Mheshimiwa Spika, TCAA na Mheshimiwa Waziri wanalijua hili? Na kama wanalijua, wana mpango gani wa kuliondoa? Nimeshukuru sana.
Swali linaelekea liko nyeti sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna majibu ya nyongeza toka kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nyongo kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri alivyoliweka ndivyo hivyo lilivyo. Tanzania ni mwanachama wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga IATA, na sisi kama nchi mwanachama tunao wajibu wa kufuata taratibu za kimataifa za usafiri wa anga. Moja ya taratibu zilizoko katika IATA ni kwamba ushindani ndio utatawala bei za tiketi katika usafirishaji wa anga. Lakini ushindani huo umewekewa masharti. Ikitokezea kwamba ruti iliyokuwa na ushindani, sasa ushindani huo umekwisha, kumetokeza monopoli ya msafirishaji mmoja, sheria za IATA na kwa maana hiyo sheria zetu za usafiri wa anga zinairuhusu mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa anga kuweka ukomo wa bei kwa huyo msafirishaji ambaye anayo monopoli wakati huo. Sasa nizungumzie kesi ya Fastjet na ruti za Mwanza au Songwe. Ni kweli kwamba hizi ruti ya Dar es Salaam Mwanza imekuwa inaendeshwa kwa ushindani kwa sababu ziko scheduled flights za kampuni zaidi ya moja.
Precision Air bado wameendelea kuwa wanaoperate kati ya Dar es Salaam na Mwanza, ingawa sio kwa frequency kubwa kama ilivyo ya Fastjet. Na jambo hili limesababishia sana usumbufu kule mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa anga, kwa sababu linawafanya washindwe kuingia sasa kwenye hiyo hatua ya kuwawekea ukomo Fastjet wa nauli, kwa sababu bado ruti inaonekana ina ushindani kwamba Precision Air wapo wanaoperate kwenye hiyo ruti. Lakini ikifika mahala, Mheshimiwa Spika, kwamba Precision Air wamesimamisha kabisa safari zao za Dar es Salaam kwenda Mwanza, basi mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa anga itakuwa na uwezo wa kisheria sasa wa kuweka ukomo wa bei kwa msafirishaji aliyebaki kwenye ruti hiyo. Na pili, usafiri wa ndani wa kawaida kimataifa bado huwa hauwezi kulinganishwa na usafiri wa nje kwa maana ya kuangalia umbali. Hii ni practice ya dunia nzima, ndivyo ilivyo, sio Tanzania peke yetu. Nitatoa mfano wa Dar es Salaam Dodoma, Mheshimiwa Spika. Dar es Salaam Dodoma, ndege zinazokuja ni ndege ndogo, na hizi ndege ili iweze kuja na kurudi kwa faida lazima bei per seat iwe ni kubwa kidogo kuliko ndege kubwa zaidi ambayo ingefanya ruti ya namna hii. Na ndio maana sasa hivi upanuzi huu wa uwanja wa Dodoma, ndege za size kubwa zikianza kuja, kwa vyovyote vile bei za kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma kwa ndege zitashuka sana.
Kutokana na unyeti wa swali hili, Mheshimiwa Flatei, una swali la nyongeza?
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naona amejibu kama nilivyokuwa nafikiri.
Asante sana. Nashukuru. Tuendelee na wizara sasa ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Swali linauliza na Mheshimiwa Joseph